Tumekuona Mungu mwenye amejawa na upendo kwetu, kutuhifadhi mpaka siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumapili ya kwanza baada ya Pasaka. Tunasema ni asante kuwa nasi kwa ibada hii na wako Wakristo wetu wote ambaye wakati wako nyumbani. Tuombe ndiyo tuanze ibada. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na ni wa haki, atatusamehe dhambi zetu na kututakaza uovu wote. Kwa hivyo na tuungame dhambi zetu mbele zake Baba wetu wa mbinguni. Baba uishiye milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vyatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi. Tumeanza na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu ewe Bwana, usituhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha, na tuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa kufufuka kwa ajili yetu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba, wafu huwa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata wapendwa hata mkiwa nyumbani siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Amen.
Tuingie kwa kipindi cha maombi.
Tutaendelea kuomba na tutaombea kanisa. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako wakati huu wa Jumapili ya tarehe 19. Tunalinua jina lako tukijua kwamba wewe ndiye Mungu wetu na hakuna mahali kwingine tunaweza eka tegemeo. Baba, twaleta kanisa mbele zako asubuhi ya leo tukiomba kwamba Mungu Mwenyezi utaendelea Mungu kusimama na kanisa lako, vile ambavyo Mungu Mwenyezi hata wakati huu tunaona utukufu wako, kwa sababu hata Mungu tukiendelea kukuamini na hata Mungu kukuinua hata tukiwa pale manyumbani, Baba, tunakuomba kwamba kanisa lako litaweza Mungu Mwenyezi kusimama imara, na hata kama kuna janga hili ambalo limetukumba, Baba, tunakuomba kwamba msingi wetu uendelee kuwa imara. Tuendelee Mungu Mwenyezi kuweka tegemeo letu kwako, na hata wahudumu wa kanisa. Ndio tunamuweka bishop wetu mikononi mwako, uendelee Mungu kumshika mkono, na hata Mwenyezi Mungu archdeacons ambao wanaendelea Mungu Mwenyezi kumshikilia hata wakati huu ambao kuna janga hili, utaweza kuonekana na utaendelea kutenda mema. Twajikabidhi mikononi mwako, na hata tukikabidhi wachungaji wote wa dayosisi hili mikononi mwako. Baba, endelea kuwa pamoja na wao, endelea kuwashikilia, na hata Mungu Mwenyezi uweze kuwazingira wasipatwe na maovu, na hata haya ambayo Mungu Mwenyezi hata janga hili, endelea kuwazingira pamoja na familia zao, na hata Wakristo wote tuwakabidhi mikononi mwako. Baba, utaweza kutusaidia kutenda yale ambayo ni mema wakati huu, na hata kuweka tegemeo letu kwako, kwa sababu hatuwezi bila uwepo wako. Na haswa Wakristo wa kanisa hili letu la St. John's wote tuwakabidhi mikononi mwako. Baba, unawaelewa na unawajua, wabariki na uwatendee mema, na hata uwazingire, uendelee kuwa pamoja na wao na familia zao, watoto wao, na hata jamii zote za Kangemi. Baba, tuwakabidhi mikononi mwako. Endelea kututendea mema, na ukitumalizia janga hili, tutachukua nafasi ya kusema kwamba tumeona mkono wako Na tumeona wema wako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Basi tutaendelea na maombi ndio tuweze kuombea familia zetu, ndio Mungu aweze kutubariki. Baba Mwenyezi, Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru na tunasema ni asante tunapoliinua na kuliheshimu jina lako asubuhi njema ya leo, kwa sababu umeweza kutukusanyisha pamoja ili kwamba Baba yetu wa mbinguni tuje tukuletee maombi yetu na tuje tukutafute Bwana. Na wakati huu Mwenyezi Mungu tunakushukuru, tunasema ni asante kwa sababu ya familia zetu ambazo Baba wa mbinguni umetupatia. Wewe ndiwe mwanzilishi wa familia na ndoa pale shambani mwa Edeni. Na Baba wa mbinguni ni asante ni kwa sababu familia ni zako. Tunawaombea Baba wa mbinguni asubuhi ya leo wazazi wetu ambao wametuzaa, na tunawakabidhi kwako wakati kama huu ambapo wako na changamoto, watoto wako nyumbani hawako shuleni, ni kwa sababu ya hili janga la korona. Mungu wetu wa mbinguni, wako na mzigo, ni kwa sababu wengine wako manyumbani hawana kazi, wengine hawana popote ambapo wanaweza pata usaidizi. Na Baba wa mbinguni, wakati kama huu wengine ni wapangaji, tunaomba ya kwamba wakati huu kuko na giza, ya kwamba utashuka katika familia zetu, utatembelea wazazi ili ya kwamba Bwana waweze kuendelesha familia zetu zao. Na Baba wa mbinguni uweze kuwapatia neema. Najua ya kwamba Mungu wewe ndiwe tegemeo, wewe ndiwe msaada wa karibu. Tunaombea familia zote Baba wa mbinguni uweze kusimama nazo, kile ambacho watakula, kile ambacho watakunywa, mavazi na makazi. Baba wa mbinguni, tunaamini ya kwamba wewe ndiwe Mungu ambaye anatembelea watu wake na kuwatendea mazuri. Kumbuka wakati kama huu changamoto ambazo familia zinapitia, tunaomba ya kwamba wengine hawana chakula, wengine hawana hata hela, Baba wa mbinguni. Na kwa sababu wewe ndiwe Mungu ambaye unatupatia vitu zote nzuri, tunaombea familia ya kwamba utawatembelea, utawafungulia milango, utawafungulia dirisha na utapata kumimina baraka zako katika familia zetu. Tunaomba ya kwamba uendelee kuunganisha familia zetu, watu wakakae katika umoja, watu wakakutegemee, watu wakakungojee, maana Baba wa mbinguni kwako yote yawezekana. Tunaomba baraka zako katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Tukumbuke nchi yetu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, twakabidhi nchi yetu ya Kenya mikononi mwako. Tunakushukuru Mfalme kwa vile umetutoa mbali kama nchi ya Kenya. Asante Mfalme kwa sababu kama sio wewe hatungekuwa vile tulivyo. Na sisi kama watumishi wako Bwana tuko mbele zako tukisimama kwa niaba ya nchi yetu, kama vile neno lako linasema ya kwamba watu ambao wameitanishwa na jina lako watakapokuja kwako, watakapoleta mahitaji yao mbele zako Bwana, unasema kwa neno lako ya kwamba wewe utawakumbuka na utaponya nchi yao na utawasamehe makosa yao. Sisi kama watumishi wako Bwana twainua nchi yetu ya Kenya mbele zako, ili Bwana, hasa wakati huu tunapopitia katika hali ngumu katika nchi yetu, mkono wako Bwana uweze kutawala katika nchi hii, mkono wako Bwana uweze kunyoosha katika nchi hii, ili Bwana katikati ya janga hili tuone nguvu zako na ushindi wako. Tuombea viongozi wetu wote katika nchi ya Kenya wanapoketi Bwana, ili kujadili jinsi ya kuongoza nchi hii, hasa wakati huu uwe miongoni mwao.
Ili Bwana kila wakati uwaelekeze katika njia zako katika jina la Yesu Kristo. Twakabidhi kaunti zetu zote mikononi mwako. Twatangaza wakati huu Bwana ya kwamba kama wewe hautatulinda sisi hatuwezi kwa nguvu zetu. Twazingira kaunti zetu zote na damu ya Yesu. Twazingira mipaka yetu yote kwa damu ya Yesu. Na tunatangaza ya kwamba hakuna silaha yeyote ambayo italengwa kinyume na yule muovu katika nchi yetu itakayofaulu katika kazi yake. Basi Bwana, chukua ushukani katika nchi hii, kwa sababu baada ya giza hii tutaona utukufu wako katika nchi ya Kenya, nazo nguvu na utukufu zitakurudia wewe. Na ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.